Uso wa mzee 50.
Umefika ngapi?
Hiyo 50.
Rudia kwenye kongwa la chuma, hapo ndo pa muhimu.
Rudia 48.
Okay. Kumbukumbu la Torati 28:48. Kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kukuangamiza.
Unaona? Kwa hiyo point ya msingi kwenye 48 hapo ni kongwa la chuma. Kwa hiyo tunaenda kwenye zile laana specific. Ukienda ukasoma world history, taifa pekee ambao walipelekwa, kila mtu alitumikia utumwa wa aina fulani. Hata Wachina nao walikuwa watumwa chini ya Wajapani. Wazungu nao ukienda huko anakuambia walishawahi kuwa watumwa. Lakini watu pekee ambao walishawahi kuwa watumwa, hata ukiingia Google sasa hivi ukaandika kwa Kiingereza kongwa la chuma linaitwa Yoke of Iron. Ukiandika tu pale Yoke of Iron, watakuja watumwa ambao walichukuliwa na wazungu kutoka Afrika kupelekwa pande kune za dunia. Na ndio maana sasa hivi unatuona tupo Brazil, tupo wapi? Tulifika hapo kwa njia ya utumwa. Ule utumwa
Unaenda mbali sana. Gongo la chuma umesema ndiyo point ya kushika hapo.
kongwa la chuma ndio point hapo ya msingi.
Gongo nilitaka uniambie gongo la chuma ni nini kwa tafsiri yako.
Ndio natafutia hapo. Wewe endelea namtafutia.
Sio kwa tafsiri yangu.
Gongo la chuma
Wewe unapomtumikia adui yako amekuvika kongwa la chuma shingoni, hapo kuna tafsiri yangu au ni tafsiri inayoeleweka hapo?
ile walikuwa wanavalishwa hapa ile la minyororo.
Gongo la chuma.
Yale ambayo walikuwa wanavalishwa watumwa hivi, alafu wanaunganishwa tena lingine wewe ndio hiyo alikuwa ndio hiyo analizungumzia hapo.
Yaani ndio. Ndio, na lingine ndio nilikuwa nataka nina maana yangu napouliza hivi. Sawa? Kwa hiyo anaposema gongo la chuma, sawa, litakuja kutumikia wewe au utalitumikia wewe.
Ah ah. Atakuvika huyo adui atakaye kuja.
Atakaye kuja
Who is that one? Ni nani huyo? Ndio nayemtaka.
Sasa
sasa hapo
Who is that one?
ndo wewe kwamba tulipokuwa huku Afrika, nani aliyekuja akatuvika?
atumuulize yeye ni nani aliyetumikia utumwa.
Nani aliyekuja akatuvika? Nani
Tulia kwanza. Nani aliyetumikia utumwa hapa duniani kwenye historia ya dunia huku amevikwa kongwa la chuma shingoni?
Hatuwezi kuanza kwenye historia ya sasa kama hatuwezi kuanza kwenye historia ya kale.
Yaani historia, nimesema historia duniani.
yote kwa ujumla
Tunapojaribu kutafsiri mambo ni lazima tuanze from there coming here.
huko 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 huko
Nimekwambia historia.
Kwa hiyo ndio maana nasema hivi, hilo gongo la chuma kwa muktadha huo, okay?
Kongwa.
From that context ni nini? Ni nchi gani hiyo? Ni nini? Kwa sababu inaenda kuwavika hao wana wa Israeli hilo gongo la chuma.
Sasa wewe hatuendi hivyo.
Ni nani? Ni nchi gani hiyo? What's that?
Sasa kwenye Biblia uwezi ukakuta humo ameandikwa China. Humo majina yaliyoandikwa humo ni yale ya zamani. China ilikuwa na jina lake zamani. Kwa hiyo hapa tunachokiangalia ni characteristic ya unabii ili wewe uweze kuidentify.
Look here, look here, look here. It's very clear here. Yani iko wazi kwamba watakuja kuwavisha nyinyi kongo la
Kwa
La chuma.
chuma.
hiyo unataka tukwambie specifically.
Which means there is somebody who comes ambaye atawafanya wale watu wawe watumwa. Si ndio?
Ni wazungu.
That's what ni nani huyo specifically? Who's that one?
Wazungu.
Tulia, wewe usiseme kwanza.
Who's that one?
Huyu anaonekana kuna watu wanaojua yeye. Unaona? Hapa umeambiwa kwamba kuna watu watakuja kuwatumikisha watu fulani.
Ndio.
Unaona? Alafu sio tu kuwatumikisha, akawa more specific kwamba katika huo utumishi watavikwa kongwa la chuma shingoni huku wakiwatumikia hao adui.
Ndio. Ndio.
Alafu ukiendelea kusoma chini, tuliposoma tukarudi juu, alikwambia hilo taifa litatoka kutoka ncha ya kaskazini.
Ndio.
Unaona? Sasa hapo wewe Biblia inapoandika unabii huwa inatumia metaphors. Sasa wewe unatakiwa utumie nini tunaita discernment. Udisani kulingana na uelewa wako wa world history, kwa sababu hiyo unabii ukitimia inakuwa ni history, si ndivyo hivyo? Unatakiwa wewe sasa uwe na prior information kwamba ni wakina nani walishawahi kufanya hivi. Ndio tunachojaribu kukwambia hapa.
Hapana, the thing is this.
Sasa wewe unaonekana wewe hutaki kuelewa.
Look here, look here. Usiende mbali. Usiende mbali. You know, don't be kind of pragmatic tunaita. It's very clear. Anakwambia atakuja mtu, atakuja, hilo ni taifa, sio mtu.
Taifa sio mtu, atakuja taifa.
Ni taifa. Hilo taifa ndio
Kwa sababu nimekwambia tangu mwanzo nimekwambia hapo we are talking about nationality here.
ndio nataka hilo taifa tulitafute. Kwa sababu that's very important.
Ndio maana mimi nikaenda direct tu.
Kwa sababu tunapotafuta mtu ambaye atakuweka chini ya utumwa, ni lazima liwe ni taifa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa mimi nachotaka, nataka hilo taifa ni nini?
Sasa shida hapa inavyoonekana kwa mimi nilivyogundua shida yako ni kwamba wewe hauna elimu ya historia.
Ni taifa lipi?
Kwa hiyo itabidi tuende direct sisi.
Si twende direct.
Haya, twende direct. Niambie sasa.
Ukisoma kwenye historia tunasema known history.
Niambie.
Unaona, kuanzia kwenye Genesis.
Ndio.
Sehemu pekee ambapo watu walifungwa, walienda utumwani wakawatumikia watu na wakavikwa kongwa la chuma shingoni, ambapo tutaendelea kusoma hapa, itakuwa more specific. Unaona, ni ule utumwa uliotokea Afrika.
Uliotokea Afrika.
Tutakuwa more specific.
Come on, you wewe nadhani you are too dogmatic. Umenielewa? Kwa sababu when you are talking about history, umenielewa?
Ehe.
History inatakiwa ithibitishwe. Umenipata vizuri?
Sasa uthibitisho gani ukienda hata Bagamoyo pale?
Sasa sikiliza, let me show you something.
Sasa huyu hataki kuwa mwana wa Israeli, sasa hapa tutakuwa tunapoteza muda.
Let me show you something. Kuna kitu, sikiliza, sikiliza, wewe you are becoming too dogmatic.
Unaona?
Tunapozungumza history, kuna ancient history, kuna hii inaitwa contemporary history.
Tumekwambia wewe
Sawa?
Nimekwambia known history.
nenda kote huko.
Sikiliza, sikiliza, kuna contemporary history, kuna
Jamani.
Tuambie huko, tuambie taifa
ancient history.
Sasa wewe ndio utuambie.
gani lipi, tuambie.
Sikiliza sasa, sikiliza, sikiliza.
Sisi tumeshakwambia utumwa pekee.
Ndio maana hii tumeangalia nimesema kwamba historical information zako ni wrong kwa sababu umesema 70 AD wana wa Israeli walitoka Israeli wakaenda mahali. Sawa, tulipoanzia.
Sasa lengo la huyu wewe, lengo la huyu wewe hujaelewa.
Sasa sikiliza, ngoja kwanza. Tunapozungumza history, sawa? Ancient history inatuambia kwamba huko nyuma kulikuwa na empires, si ndio?
Ancient history inaanzia wapi?
Empire.
Kunakuwa na empires, si ndio?
Wewe ni sehemu gani kwenye history una mark kwamba hii ni ancient history?
Sikiliza, sikiliza. Huko nyuma kulikuwa na empires. When you talk about ancient history, si ndio? Unapoliangalia Biblia kwenye Agano Jipya, sawa? Umenipata? Agano Jipya, sikiliza, wakati wa Yesu, hata wakati Yesu anafika pale Israel, alifikia kwenye dola fulani, empire ya Kirumi.
Alikuta kwenye empire ipi? Ipi? Si ndio nilichosema muda ule?
Sawa?
Sasa wewe
Sasa sikiliza, sasa sikiliza.
sasa hapa hatuwezi tukakuacha wewe kwa unaongea muda wote.
Sikiliza, wait, wait, wait. Alifikia pale akaikuta empire ya Kirumi.
5 minutes talk. Ndio.
Sawa? Na kabla ya empire ya Kirumi kulikuwepo na empire ambayo ilitawala, ambayo ilikuwa ni ya Kiyunani.
Sawa. Ipi?
It was a Greek empire.
Kigiriki, si ndio?
Si ndio?
Sawa.
So I'm just trying to give you that picture kwamba hapa ni Rumi, hapa ni nini?
Sasa kila kitu unachokizungumza.
Hapa ni Greek. Baada, sikiliza
Hakina point na sisi
Yaani
tunaporudi,
tunachoongea hapa.
hakuna point ambacho sisi tunachokitaka.
sikiliza tunaporudi sasa.
Sawa.
Sikiliza. Baada ya Greek, Ugiriki, sikiliza, kabla ya Ugiriki, unajua tunarudi nyuma, kulikuwepo na empire nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Persian Empire.
Baada kabla ya Wagiriki. Sawa. Ipi? Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Persian Empire.
Sawa.
Baada ya hapo Persian Empire, sawa?
You are going to Babylon, sawa.
Umeelewa? You coming to Babylon, to Assyria, Assyria.
Babylon, si ndio? Sasa.
From Assyria you are coming to Babylon.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo that's why nasema wewe unaleta longolongo, which means Babylon ndio, sikiliza, sikiliza, ngoja, don't be dogmatic.
Kuna tofauti gani kati ya Babylon na Neo Babylonian? Wewe hapo hapo.
Sikiliza.
Sasa hapa huyu alichokuja hapa kuifanya anajifanya kwamba anajua information nyingi.
Kwa mujibu wa nini? Unajua,
Kila kitu ambacho sisi tunakifahamu.
Yaani kwamba hapa hakuna chochote kinachohusiana na sisi tunachoongea hapa.
nyinyi mnazungumza kitu ambacho hamkifahamu. Sikiliza, sikiliza. Nimesema huyu hapa kwa muktadha huo, kwa context tunayosoma kwenye Deuteronomy, wewe unafikiri aliyekuwa anataka kuja kuwa ili Israeli iwe mtumwa ni
Sisi tushakwambia
Sasa kwenye hizo empire
nini?
tunachofikiri.
zote tuambie
Automatically ni Babylon.
Babylon ndo alifanyaje?
Yes, ndio. Sawa. Babylon. Ndio maana pale nimekukataza sio
Alifanyaje?
Babylon ndo ali
70 AD. Mwaka wa 800, okay? 876 kabla ya Kristo. Sawa? Umenipata vizuri? Ndipo makabila yale 10 yalikuja kwenda kwenye, yalikamatwa.
Yali
Sawa?
yakabaki makabila mangapi pale?
Kwenda wapi? Kwenda utumwani.
Yakabaki makabila mangapi?
Kwenda utumwani wapi? Babylon.
Pale yakabaki
Kwa hiyo wakawa chini ya utumwa wa Babel.
makabila 10. It's okay.
Sikiliza.
Pale yakabaki makabila mangapi?
Makabila 10 yalikuwa chini ya Babeli.
Sikiliza, ndio maana nasema huyu is trying to dogmatic. Sawa? You don't know even history.
Makabila 10 yalikuwa chini.
Yaani nazungumza tu. Sawa? Makabila yale mwaka wa 876, kabla ya Kristo. Sawa? Makabila yale 10 yale yakakamatwa yakaenda utumwani. Sawa?
Utumwani wapi?
Yakakamatwa na nini? Na Babylon.
Wapi?
Sawa?
Babylon.
Babylon.
Huyu hujui kutofautisha kati ya Babeli na Asiria ni huyu.
Sawa? Sikiliza sasa. Achana hiyo nina.
Hamna mtu hapa.
Sikiliza.
Makabila 10 yalienda Babeli lini?
The problem is that una kremu vitu.
Hamna mtu hapa.
Walipoenda pale yale makabila 10 yakapotelea kule kule. Pale pale Kanani pale pale Kanani pale yakabaki makabila matatu.
Yakabaki mangapi? Matatu. Ndio nilichokuwa nasema mwanzoni. Sasa mwanzoni nilisemaje?
Sikiliza, nataka niukataze kwamba sio 70.
Yale matatu yalichukuliwa utumwa na nani?
Yale matatu sasa yaliondokaje pale?
Sikiliza. Yale ilibaki Juda, Benjamin na Levi.
Twende direct. Benjamin na Levi. Yaliondokaje pale?
Unaelewa? Sikiliza. Sasa yale pale matatu, umenielewa?
Yaliondokaje?
Badala ya Funza kwamba wenzetu wamekamatwa wale makabila 10 yale, na wao pia badala ya kujirekebisha, na wao pia wakaenda kwenye njia zile zile ambazo ni nje na lile nini covenant.
Sawa. Ndio hiyo ambayo Kumbukumbu la Torati 28 sasa.
Unaelewa? Sasa sikiliza sasa. What happened, Mungu akasema na nyinyi hamtaachwa hivi, na nyinyi mtaenda wapi?
Covenant pia anaifahamu kwa maana
Mtaenda utumwani. Kwa hiyo what happened katika mwaka wa 546 BC, sawa, ndipo wakakamatwa na Assyria wakaenda utumwani.
Kwa hiyo Yesu alipokuja aliwakuta kina nani sasa?
Makabila 10, wewe umechanganya, unasikia?
You're talking nonsense.
yani
Makabila 10 ndio walikamatwa na Asiria.
Yani nenda kasome vizuri tena, hamjui history.
Unasikia wewe? Sikiliza wewe.
Sawa?
Makabila 10 ndio walikamatwa na Asiria. Makabila matatu ndio walikamatwa na Babeli. Umechanganya hapo kidogo. Unaona? Ndio kwenye Biblia ndio tunaita majeshi ya Shami.
Angalia sasa anachosema. Angalia anachosema.
issue ilikuwa hivi
Kumbe alikuwa anasema kitu ambacho hakifahamu.
Hamna mtu hapa.
Mimi nilikuwa nasema huyo anayesema anakuja kuwavika hiyo na nini nani? Nimekuuliza nipe specifically.
Sasa twende kwenye history.
Kwa hiyo historically and factually aliyekuja na wavika huyo ni watu hao wawili. Sawa?
Kwa unataka kuniambia kwamba
Mataifa ya mawili au empires hizi mbili ndio zilihusika kuwaweka chini ya vifungo wana wa Israel wakati wote.
the Babylonian waliwachukua wana wa Israeli wakawavika nani shingoni wakawapeleka utumwani.
Sawa? Ndio umesema hivi kuwavika shingoni manake kwenye utumwa.
Leta historical fact.
That's what we call what metaphor or figurative speech.
Leta historical fact, tunakusubiria hapo.
Wewe unajifanya unajua lakini sifuri.
Kwanza unaona, kwanza hiyo Deuteronomy 28 ilikuwa inaongelea makabila 12 ya Israeli.
Okay, ngoja.
Kwenye the Babylonian walienda watatu,
Kwa ujumla.
Haya
Kwa ujumla haya ni makabila 12 kwa ujumla.
Shami walienda 10 kwa ujumla.
Kwa ujumla.
kwenye covenant.
Unaona sasa kiburi ndio kinapokuja hapo kunaharibu watu.
Sasa wewe unatuambia makabila matatu.
Hapana, nilikuwa na saisha.
Luka kwenye nani? Luka kwenye
Nilipokuwa nasema walitoka
Hapana.
hatujamaliza.
Israel wanakwenda Israel.
Mimi hujanisaisha
Hatujamaliza.
Nilikuwa nasema kwamba
popote.
Unaona?
historically information yako haiko sahihi.
Kwa hiyo ngoja, the siege of Jerusalem ilitokea
Na sisi tunataka tukusahihishe.
Umeelewa?
mwaka gani?
Tunataka tukusahihishe.
The siege of Jerusalem ilitokea mwaka gani?
The siege of Jerusalem imetokea mwaka wa 70 AD.
Sasa sina bwana, hebu tuache
Sasa si ndio tulikuwa tunakiongelea hapo.
Yaani
tuhubiri bwana.
Baada ya wana wa Israeli kwa wamenani
huyu sikiliza,
Sasa umesema mwaka 5 tena.
walikimbilia wapi?
unachanganya. Hapa nimeanzia kwenye Agano la Kale na kuja kwenye Agano Jipya.
Ana mtu hapo.
Mimi nafikiri issue ilikuwa ni hivi.
Tatizo wewe hujui
Nimekwambia the
Sikiza,
unachozungumza.
siege of Jerusalem ilitokea 70 AD.
sikiza, sikiza, sikiza.
Ndio 70
Ukakataa.
Sikiza brother.
AD, sawa?
Sasa hivi unarudia tena hiyo hiyo.
Sikiza brother.
Nilitaka niseme hapa kwa mujibu wa hili andiko.
Sikiza. Sasa sikiza.
Sasa hiyo the siege of
Deuteronomy ni yupi?
Hatujamaliza hiyo Deuteronomy
Je, ni Rumi?
Jerusalem, the siege of Jerusalem
wewe.
Sikiza.
ilitokea kabla ya kuvikwa kongo la chuma.
Subiri.
Hapana.
Sikiza.
Hapana.
Hem, twende, bado hatujamaliza characteristics za huo unabii.
Hapana. Haiwezi. Hapana.
Bado hapa hatujamaliza.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
Bado hatujamaliza, hatukuimaliza hii.
Bado hatujamaliza, tunakuonyesha, tunakuwa more specific.
Kongo la chuma umekataa, twende utumwa wa meli.
Endelea. Nyinyi wewe ni muongo mkisema gongo la chuma livuka na nani? It's either these two, either Babylon or Assyria.
Kwani Marekani
Kwa mujibu wa history.
Kwani Marekani hawakuvika kongo la chuma hapa?
hawakutuvika kongo la chuma?
Eh?
Wa Marekani.
Babu zetu walivyochukuliwa utumwani hawakuvika kongo la
Walimvika na?
Babu zetu walipochukua utumwa hapa.
chuma.
Ndio walivikwa, lakini kwa mujibu wa
Slavery. Sasa nini
Unakataa nini?
yuko finished and through.
sikiliza, tunaangalia kwenye context ya Biblia.
Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa.
Biblia ni nani? Kwa hiyo hawa ni Wamarekani?
Kwa hiyo sisi unachosema kwamba
Hawa ni Wamarekani?
Hao wanaotajwa hapo.
sisi hatuna sifa.
Wanaotaja.
Hao kwa
Babylon ni Marekani?
Kwani hapo ametaja taifa?
wametaja taifa.
Ametaja Babylon hapo.
Ni Babylon hapa unaposema
Hawajataja.
Kwa nini unailazimisha?
alichukua nini?
Kwa nini unasema Babylon?
Hapa ameandika Marekani.
Nini maana kwenye
Okay, nionyeshe walipoandika Marekani.
ukienda kwenye Agano Jipya, ukienda kwenye Agano Jipya sawa.
Nionyeshe walipoandika Marekani. Nionyeshe kwanza walipoandika Marekani hapa. Nionyeshe.
Basi swala liko hivi.
Nionyeshe.
Swala liko hivi. Tusikize, wewe umeongea.
Naomba nionyeshe walipoandika Marekani.
Hebu endelea kusoma, soma hapo nani 64.
Hebu endelea kusoma.
Wewe
Endelea kusoma.
Tunakuwa more specific, soma 64 hapo.
nionyeshe walipoandika Marekani.
Soma 64.
Tunaenda kuthibitishia kwamba ni Marekani.
Sawa, nithibitishie.
Huu utumwa kupigwa kongo la chuma tunakuonyesha tunakuwa more specific. Kwa sababu wewe umeanza kuongea
Tunaenda eti sisi tunanalo.
Mimi nataka unionyeshe wapi wameandika Marekani.
prematurely.
Sawa?
Umeanza kuongea prematurely.
Na hiyo ni premature.
Unionyeshe
Wewe unajua kabisa kwenye
Tuendelea.
ambapo
Biblia hakuna sehemu wanaandika
Kwa nini tusiende direct? Kwa nini tusome?
twende direct.
Kwa nini tusome?
tusome.
Soma 64 hapo.
Kumbukumbu la Torati 28:64.
Nataka tusikie Marekani hapa.
Sasa hiyo unakuwa ni premature.
Subiri nisome.
Wewe unajua kabisa kwenye Biblia hakutakuwa na
Premature vipi wakati yeye ndo amesoma amesema?
Yaani yeye huyo anachokiona kwamba sisi hatuna sifa ya kuwa wana wa Israeli.
Mimi hapa nimesema ni Babylon. Hata ukisoma unapo yuko ni Babylon au Assyria.
Yaani hii hapa ni kesi nzuri.
Lakini sio Marekani.
Huyu unaona, hii ni kesi nzuri ya inferiority complex
hii
Lakini sio Marekani.
hapa. Yaani huyu hapa anaona kwamba sawa, huyu anaona kwamba sisi hatufai kuwa wana wa
Marekani hutaipata.
kuwa wa Israeli.
Israeli.
Sasa swala ni kwamba
Inferiority complex hii hapa.
Nataka unithibitishie kwanza.
Unaona?
Ndio twende.
Tusome hapo alafu tunaendelea na mambo yetu. Tujaje hapa sisi kubishana na watu.
Bwana
Tatizo wewe hujui kitu lakini unajifanya unajua.
Wewe kama unaona uliziki unaondoka, soma hapo. Sisi hatujaje hapa kukuhubiria wewe bwana wewe.
There's nothing you're telling me from there.
Kumbukumbu la Torati
Uendelee.
Unaona?
28:64.
Bwana atakutawanya katika mataifa.
Pande.
Bwana atakutawanya katika mataifa yote tokea ncha hii ya dunia hata ncha hii ya dunia,
Tuambie sasa mwaka gani tokea wana wa Israeli walitawanywa kwenye mataifa yote? Kwenye hiyo ncha nyingine hiyo unazungumzia Babiloni sijui
Kutoka ncha moja ya dunia mpaka ncha nyingine ya dunia.
kwa maana ya pande kuu nne za
nini
Kwenye
dunia.
nne za dunia.
Babeli tulienda ncha zote za dunia.
Zote za dunia. Tulifika huko.
Huyu jamaa bwana huyu.
Kwani kutawanywa kwa Israeli kulianzia wapi?
Eh?
Ndio tunakwambia sasa.
Kulianzia wapi? Can you be specific, ilianzia wapi? Kwa sababu everything has a process. Sawa? Kulianzia wapi?
Na ndio maana tunakwambia,
Kulianzia wapi? Na kuuliza kutawanya kwa wana Israeli kulianzia wapi?
laana. Kwa hiyo kwa characteristics ya kwanza wana kwa
Brother, nenda direct kwenye swali lake.
Kutawanya kwa wana Israeli kulianzia mwaka 876 wakati
Nenda direct.
sawa, yale mataifa 10 kwanza.
wamechukuliwa na nini? Na Babylon, mataifa 10. Then wakatawanywa tena, sawa?
Ilianzia pale.
Yale makabila mangapi?
Matatu.
Matatu. Yakaenda nini?
Walitawanywa au walichukuliwa kwenda Assyrian?
Asiria. Walichukua kwenye utumwa. Walienda kwenye utumwa.
Assyrian wale unasemaje walitawanywa?
Ndio kutawanywa kwenyewe.
Kutawanywa gani huko na wewe?
Yani huyu bwana. Okay, from there ndio wewe
Walitawanywa au walienda Assyrian?
Kwa hiyo
unaisema hivi ilipokuja mwaka wa 70, sawa,
Hakuna mtu hapa.
Ndio tukawa tumemalizikia pale.
revolution ikafanya nini? Ikatokea. Ndio sasa wakatawanyikia sasa.
Tukawa tumemalizikia.
Wakatawanyika kwenda kwenye mataifa mbalimbali.
Wakatawanyika kwenda wapi? 70 AD walienda wapi?
70 AD
Kwenye mataifa mbalimbali.
Eh?
Ndio.
70 yale mataifa makabila 10 yalipotoka pale, yalikimbilia moja kwa moja wapi?
Haujui historia wewe.
Sawa?
Yalikimbilia wapi? Yalifuata njia gani?
Walienda wapi? Majority of the Israel walienda wapi?
Walianza wapi?
Walipotoka wapi?
Hiyo 70 AD kwenye the city of Jerusalem.
Kwanza na kwenye the Babylonian captivity, wana wa Israeli waliokimbia hawakukamatwa na Wababeli, walienda wapi?
Ndio.
Walienda nchi gani?
Wapi?
Kwenye the Babylonian captivity hapo tukirudi. Wale wana wa Israeli ambao walimanage kuescape walienda nchi gani? Kama umesoma historia.
Wale ambao walibaki pale.
Walimanage kuescape walienda nchi gani?
Walio escape.
Hata Jeremiah alienda kipindi hicho na Yeremia alikuwepo.
Biblia liko wazi kwamba walienda walitawanyika. Na Biblia Jeremia anasema kwamba walitawanyika. Ndio. Na Yeremia anatuambia hivyo kwamba walitawanyika.
Kipindi hicho na Yeremia alikuwepo. Yeremia alikimbilia nchi gani? Alikimbilia nchi gani Yeremia?
Walitawanyika.
Yeremia alikimbilia nchi gani?
Sawa? Mimi sijui walikimbilia wapi, lakini I know walitawanyika.
Haujui sasa ndio sikilize. Kama haujui sikiliza.
Kama hujui
No,
Kama haujui sikiliza.
unasikiliza.
the
Swala lako ni nini wewe?
Umesema haujui, kama hujui sikiliza.
question is walitawanyika.
Historia yako ni beast and pities, alafu uelewi kinachoendelea hapa.
Sawa?
Umesema haujui, kama hujui sikiliza tukwambie.
Tumekwambia hapo ni four corners of the earth.
Okay, naomba nisikilize. Twende, twende, twende.
Umeona?
I want you to show me, show me.
Haya. Endelea.
Show me.
Amekubali.
Na unithibitishie kwamba Marekani walienda Marekani au Marekani walikuja.
Ngoja tunaenda kabla hawajasoma hapa na kuuliza. Na wewe statement zako zinatakiwa ziwe clear. Ngoja kwanza. Yale makabila 10 yalivyochukuliwa kwenda Assyria, hiyo ni pande kuni za dunia.
Yes, of course ni pande kuu.
Assyria ni pande kuni za dunia.
Ni pande kuu ndio.
Assyria ni nchi gani kwa sasa hivi?
Ni pande kubwa ndio.
Assyria ni nchi gani kwa sasa hivi?
Inaweza ikawa katikati ya Lebanon au Lebanon na I think Lebanon na nchi it should be Syria.
Lebanon gani? Kuna tofauti gani kati ya Assyria na Babeli?
Syria na Lebanon. Hizo hiyo ni maneno ya zamani, kuna maneno mapya ya nchi ambayo yapo.
Kuna tofauti gani kati ya Assyria na Babeli? Sasa mimi nataka nikwambie Assyria na Babeli ilikuwa ni the same kingdom.
Sawa. Assyria I think ni Lebanon ni nini? Ni Syria.
Ngoja kwanza. Assyria na Babeli ilikuwa ni the same kingdom.
Yaani hivyo haviwezi kusaidia kwa sababu majina yamebadilika.
Unaona? Ngoja huyu.
Sawa? Na hivyo vimeshabadilika, majina yashabadilika.
Tulia kwanza. Wewe si umekuja hapa kubisha, unasema kwamba una elimu, sawa?
Lakini mimi nachojua historically, sawa, wana wa Israeli wameanza kutawanywa mwaka wa 800 kabla ya Kristo.
Mimi nakuuliza swali. Kuna tofauti gani kati ya Assyrian na Babeli?
Kati ya Syria na
Assyrian na Babeli sio Syria, Assyrian na Babeli.
those are different kingdoms. Those are different empires.
Nebukadnezar alitawala nchi gani?
Nebukadnezar alitawala nchi ya Syria.
Alafu na Babeli
Sasa ndio ilikuwa inaitwa Babeli.
Sasa sikiliza, lakini hayo yote yalikuwa ni kingdom tofauti.
ni nchi moja.
Sasa mimi nataka nikwambie Assyrian ilikuwa ni Iraq kwa sasa hivi.
You are talking nonsense.
Unaona?
Nimesema kwamba majina yale hata Kanani sasa hivi ndio Palestina.
Unaona anavyokimbia kimbia?
Sasa kuna hoja hapo. Kuna hoja hapo.
Wewe ulikuwa unasema kwamba turudi kwanza, nataka nikucorrect.
Hakuna argument hapo. Sawa.
Ulikuwa unasema kwamba ancient history ilikuwa inaongelea empire.
Ndio.
Marekani is not an empire.
I don't know how you define an empire. How do you define an empire?
Sasa you don't know kwa nini unabisha?
Mimi najua Marekani ni nchi.
Nchi nini? Hizo ni modern term. What is an empire?
Sasa look at what you saying. Hapo na hoja hapo.
Sikiza brother, hebu sikiza.
Kwani hebu ngoja nikuulize.
Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Kwani kuulize? Kwani kuulize?
Kuna hoja hapo?
Sikiza brother.
Kuna hoja hapo?
Huyu jamaa huyu hamna mtu hapa.
Ngoja tuanze mwanzo. Kipindi yale makabila 10 yamechukuliwa kwenda utumwani, umeona, ambao ni Assyria.
Lini? Lini? Lini?
Asikiza, tunaenda specific.
Lini? Yanachukuliwa, walichukuliwa na nani na lini?
Na Assyria, Shalmaneser king of Assyria aliwachukua kwenda utumwani, ndio?
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoka pale wakaenda wapi? Tunasema sikiza, tunajua
Kuna wafalme wengi tu pale, wala hawa sio tatizo.
Walienda wapi?
Sawa,
walienda baada ya kutoka pale yale makabila 10 walienda into the new land which is What?
Walienda wapi?
America.
Hapana, no, hapana, hapana.
Walienda into the new land.
The Bible doesn't tell me that. Biblia inaniambia kwamba walisema walitawanyika, hawakurudi pale,
Haijaandikwa Amerika humu.
Sasa unachanganya na laana.
hawakurudi pale Kanani, hawakurudi.
Sawa.
That's what the Bible tells me. Lakini hainiambii kwamba walienda Marekani, walitawanyika.
Huyu huko, huyu hayupo hapa kuelewa. Ngoja tuendelee na maswali. Wewe nimeongelea, nimecompare, nimekuuliza swali
Kuna kitu nataka kusema.
Bado na vitu vingi sana.
kwamba unaona, nimekuuliza swali kwamba kuna tofauti gani kati ya kwamba America is ngoja.
Mimi nimekupa mtiririko wa history, ancient history.
Kwanza umechanganya kati ya Assyria na Babeli hapo.
Okay? Sawa. Babylon, it doesn't matter nimechanganya, lakini nataka nikupe fact kwamba sio kweli kwamba utumwa umeanzia wa wana wa Israeli umeanzia pale mwaka wa
Unaona? It doesn't matter guys. Nimekuuliza, America is not an empire.
I don't know how you define. How do you define an empire?
Je, unajua kati ya ancient Roman na Marekani sasa hivi wanafanana 100%? Katika kila kitu wanachofanya.
I don't know. Yani sijui unavyo define empire.
Mpaka democracy
Sawa?
Sasa kama hujui tuache
ilikuwepo Rumi.
Sawa.
tukuelekeze.
Unaona? Democracy ilikuwepo Rumi, Senate ilikuwepo Rumi. The judicial system ya Marekani inafanana ya Rumi. Kwa hiyo unachosema ni nini?
Look here. Wewe unazungumza tunahitaji kwa lugha ya Kiingereza. Yaani tunaweza kusema unazungumza pumba, yani vitu ambavyo havina
Nenda kwenye nani? Nenda kwenye nani? Kwenye Mhubiri 3.
argument. It's not an argument actually.
Nenda Mhubiri 3 hapo, alafu utaruka Mhubiri ngapi?
Sawa.
Ngoja niangalie hapo.
Nimewashaisha hapa kwamba hailikuwa hivyo.
Hujamsaisha mtu. Yaani mimi mpaka nimetoka huko nimeona mimi na wewe nimeona
Alianza ni Babylon, baada ya hapo Syria, mara ya tatu ndipo ilikuja ile AD kwenye Agano Jipya sasa 70 AD.
nilichokiona mimi. Ndio maana nimeachana na wewe.
Haya, nithibitishie kwamba wewe ni mwana wa Israel.
Nimeona naweka mvinyo mpya kwenye chombo cha zamani. Kwa hiyo nikaona hapa.
Nataka uniambie wewe ni mwana wa Israel, kwa sababu
Soma hapo Ecclesiastes
Sasa kwa tunaendelea.
nilikuwa na hebu
3:1. Ecclesiastes 3:1 alafu Luka 5:1.
Characteristics ya kwanza.
Alafu tukaachane na huyu.
Characteristics ya kwanza.
Tulia kwanza, tulia. Soma hapo Ecclesiastes 1 3:1.
jitahidi kukaa darasani vizuri,
Twende direct.
Hamna mtu hapo.
msirukie kazi za watu.
Characteristics ya kwanza.
Kwanza anakuambia kwamba makabila matatu ndio walienda Shamu. Huyu hamna mtu hapo.
Sasa soma sasa, si mimi ndio nimekuelekeza?
Soma hapo Ecclesiastes 3. Soma Ecclesiastes 3:1.
Mimi si ndio nimekuelekeza kwamba utumwa umeanza wakati ule?
Ehe.
Haya, twende soma. Mhubiri 3.
Ah, ngoja ngoja, sio 3. Soma 1:9.
Msirukie kazi za watu. Hizi zinahitaji
Nini?
Soma 1:9 hapo.
zinahitaji
Nini?
Soma 1:9 hapo.
yaani mnarukia kazi za watu.
Ecclesiastes 1:1.
Mhubiri 1:9.
Aha.
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Yaliyokuwako ndipo yatakayokuwako. Hadi empire zinarudi tena. Yaliyokuwako ndipo yatakayokuwako. Ehe.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
Yaliyotendeka ndipo yatakayotendeka. Hata nabii wana wa Israeli wanaenda utumwani multiple times, inajirudia tena. Lakini sasa hivi imekuwa more specific. Tunaenda utumwani kwenye pande kuu nne za dunia. Ehe.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Hakuna jambo jipya. Wanapoongelea hapa Wakristo, unajua wanaongeleaga vitu vidogo kama kwenda kuomba maji kwa jirani. Hii inaongelea mpaka history.
Yeye ndo ana explain, mimi nasoma.
Yaani hapo sioni kitu, kwa sababu when you are talking about huyu Ecclesiastes, hii inaitwa Ecclesiastes, si ndio?
Yaani history inajirudia yenyewe. Unaona? Alafu kutoka hapo nenda Ecclesiastes 5:1.
Hiyo ndio Ecclesiastes hiyo hiyo.
Tumwage. Tunataka tukuage hapa kwa sababu una point hapo unayoongea.
Ecclesiastes ameandika, amesikiliza.
Unaongea pumba hapa.
Ecclesiastes, unataka uangalie context.
Usoma Ecclesiastes 5:1.
Ecclesiastes ni nani na aliandika maandiko hayo wakati gani?
Soma Ecclesiastes 5:1, usimsikilize huyu.
Yani what was the political context wakati ule anaandika, alafu sasa uniambie sasa kwamba kuna mahusiano gani na kile tunachoambia.
Huyu amechanganyikiwa huyu. Soma Ecclesiastes 5:1. Soma hapo, usimsikilize bwana. Vipi wewe?
Hamna kitu ambacho kitaongea hapa kwa sababu hamna.
Soma, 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 soma.
Usisikilize huyu, unamuona kama ni mzima huyo.
Mhubiri 5:1.
Mhubiri ni nani? Huyo ni mwalimu, tunaita mwalimu,
Mhubiri 5:1. Jitunze, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu.
Umekuta hapa tumeweka kama ni kufundisha watu wajue vitu kadhaa kwenye Biblia. Wewe umekuja hapa, ndio maana Biblia inakwambia kusanyikapo wawili watatu Mungu yuko pamoja nao. Wewe umekuja hapa unaanza kutuambia kwamba tufunike sawa, unasema tufunike Biblia tuende nyumbani.
kwa sababu mnaniambia kitu ambacho hakipo.
Wewe umeshafanya kitu gani kwa Mungu?
Unaniambia kitu cha uongo, nitakubariki.
Wanakuambia kwamba rudia hapo, jitunze. Unaona?
Kama unasema Waisraeli
Rudia.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
kwamba
Wanakuambia jitunze mguu wako unapoenda nyumbani kwa Mungu. Endelea.
maana ni heri kukaribia ili usikie
Ni heri kukaribia ili usikie,
kuliko kutoa kafara ya wapumbavu
kuliko kutoa kafara. Ndio anachokifanya hapa, anatoa kafara ya wapumbavu. Tuendelee.
ambao hawajui kuwa wafanya mabaya.
Hawajui kuwa wanafanya mabaya.
unaniruhusu dakika moja, unaniruhusu, unaniruhusu hapo, hakuna.
Achana naye. Achana naye huyo. Nenda kwenye nani? Nenda kwenye Mathayo.
Sikiliza, sikiliza.
Nenda kwenye Mathayo.
Kuna vitabu ambavyo tunasema wisdom books, kuna vitabu ambavyo tunaita narratives, kuna vitabu ambavyo tunaita gospels na vitu.
Nenda Mathayo hapo. Nenda Mathayo 24 24.
Kila kitabu kimeandikwa kwa muktadha wake.
Anzia 20.
From its own context. Kwa hivi ni vitabu vya wisdom.
Usimsikilize, tuendelee.
That's a wisdom book. Yaani kinaleta wisdom.
Soma Mathayo 24:24 hapo.
Tatizo mmeingilia kazi ya watu.
Kuanzia 20.
Hii inahitaji professionalism.
Kuna mambo mengi yanatokea duniani sasa hivi, vita tatu ya dunia inaweza ikaja, hapo unakaa unaongea na wapumbavu hapa.
Sawa?
Nenda usoma Mathayo 24:24.
Yaani hapo hamna unachoongea. This is lazima eh?
Hiki ni kitabu cha Mathayo 24:24. Kwa maana watatokea
Wewe kama unaonekana ni mkubwa una mvi, lakini unaanza kuongea juu ya wadogo zako.
Unaongea uongo.
Unaona?
Unaongea uongo.
Soma.
Mathayo
Endelea hapo.
Unaongea uongo.
24:24.
Sawa? Siwezi kukubaliana na uongo. Kama
Soma basi.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
nasema Marekani, Marekani wapi hapo? Sasa ndio nani? Si ndio nyinyi hapa mnavyotupoteza?
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwa inaongelea Esau hapo.
Sio nyinyi mnavyotupoteza hapa.
Ilikuwa inamuongelea Esau na sayansi na teknolojia yake, unaona?
Kwamba Israeli walitoka Israeli mwaka wa 7 wa 70.
Tuendelee, soma kwa nguvu watu wasikie.
25. Tazama nimekwisha kuwaonya mbele, tazama nimekwisha kuwaonya mbele.
Ndio nyinyi sasa, yani usitoke hapo, ndio nyinyi.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke, yumo nyumbani, msikaribie.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa inaenda kwa Isa Wisdom na teknolojia yake inaitwa the Project New Bluebeam.
But that's nonsense to me.
Au zamani kwenye Biblia ilikuwa watu walikuwa kwenye Biblia imeandikwa ni transfiguration.
It doesn't make any sense. We nidhibitishie kwamba wewe una identify vipi wewe
Unaona? Tuendelee.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa
kwa mwe. Hamna kitu hapa.
Hata Biblia inakwambia sio wenye mvi wote wana hekima, wengine ni wapumbavu kama huyo bwana aliyekuja hapo.
kuja kwake Mwana wa Adamu.
Tuendelee.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai.
Kwa hiyo sasa hivi na ukiangalia the Pentagon wamekuja na ripoti yao wakisema kwamba kwenye solar system yetu kuna the mothership imekuja. Ile the mothership anakwambia kwamba ina ship ndogo ndogo ambapo muda kwa muda huwa ina release waende zikakusanya information kwenye solar system yetu. Kwa hiyo hiyo ndio nini? Hiyo ndio Biblia inakwambia, kwa maana kama umeme unapokuja kutoka mashariki mpaka magharibi. Huyo aliyekuwa anaongelewa hapo ni Yahawashai. Atakapokuja Esau anakwambia ni mothership, lakini tunasema ni fathership. Unaona ambayo atakuja nayo Yahawashai. Tuendelee.
Mstari wa 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza
Jua litatiwa giza.
na mwezi hautatoa mwanga wake.
Sasa hivi tuko mwanzoni tupo kwenye mlango wa ziki kuu, ambao ziki kuu itakuwa ni ziki yake Yakobo, kwa sababu kwenye Biblia mataifa mengine hayana umuhimu kama Yakobo, kwamba Mungu ajali kwamba Mchina nini kinamkuta kwenye hizi siku za mwisho. Kama yule bwana inaonekana ni msabato yule jamaa. Unaona? Mungu ajali kwamba nini kitawapata, sijui wa Masai, sijui wa China, sijui Esau. Anayeongelewa hapa ni Yakobo. Unaona? Na sasa hivi ukienda ukaangalia kwenye taarifa ya habari za Marekani, benki moja baada ya nyingine zote zinaanguka. Hiyo itapelekea kuletwa kwa kitu tunaita pesa za kidigitali, ambazo pesa za kidigitali ni miundombinu ya alama ya mnyama, ambayo alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele, ambayo hivi karibuni tunapoongea mimi na wewe miundombinu yake ipo tayari. Ndio maana sasa hivi unaona kuna lipa sijui kwa nini, lipa kwa nini. Hiyo yote ni miundombinu ya alama ya mnyama. Naona sisemi kwamba M-Pesa na nini ni alama ya mnyama, nasema hiyo ni miundombinu. Kwa sababu ili wewe uweze kununua na kuuza, hauwezi kununua na kuuza isipokuwa kuna alama ya mnyama. Lazima kuwe na miundombinu ambayo inagusa nyanja zote za maisha. Na hiyo miundombinu itahusiana na ulipaji wako. Huko tunakwenda baadaye hautaweza kuishika pesa. Itakuwa ni lipa unilipe, lipa ni unilipe. Unaona? Baada ya lipa ni unilipe utashangaa alama ya